Habari za asubuhi, karibu sana. Hii ni DailyNews Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri kwenye magazeti yetu mawili hii leo, DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nianze na gazeti la HabariLeo, lina taarifa nyingi, lakini kubwa hii leo ambayo imepewa uzito wa juu ni ile ya figo moyo kuvunwa kusaidia wagonjwa. Taarifa hiyo kwa kina imesheheni kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia wafungwa marufuku kazi binafsi, taarifa nyingine pia ambayo leo imechomoza kwenye gazeti hili. RC anusa ufisadi wa milioni 500 kituo cha afya wapi huko na ni RC gani? Basi taarifa hiyo imeandikwa humu. Lakini pia IGP Sirro aonya majambazi. Ipo pia ya kampuni kusimamia migodi ya Liganga na Mchuchuma. Katika ukurasa wa mbele vichwa vya habari tu nimekudonolea kwa ufupi ili uweze kupata undani wake, kisha unapata nakala ya gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, kubwa Stars kujipima kwa Kenya, lakini pia baraza mrithi Maxime Kagera na Prisons ya ng'ara nyumbani. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la DailyNews na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ile ya Tanzania kumaliza uhaba wa maji, ipo kwenye ukurasa wa mbele. Samia kuzindua miradi muhimu huko Tanga. Lakini pia sekta ya gesi ya mfurahisha Dangote, na Mwinyi awataka viongozi wa dini kusaidia watu. Ni ukurasa wa mbele vichwa vya habari pia gazeti la DailyNews. Upande wa michezo, Stars kujipima kwa Harambee Stars, na kocha Simba asema waleteni hao Al Merrikh. Katika ukurasa wa michezo ipo pia ya bosi CAF asema Afrika haitakuwa kama awali, ameahidi mengi manono. Gazeti la DailyNews kurasa wa michezo ndio ambao wanatuhitimishia vichwa vya habari kwa siku ya leo. Hakikisha unapakua application ya TSN ili uweze kusoma nakala tepete ya magazeti yote kwenye kurasa za zote, kwenye kurasa wa mwanzo mpaka ukurasa wa michezo pia utaweza kusoma. Lakini pia tufuatie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.